Andy Boyeli. Hapa na wataalamu Njema pia na Nasri hapa Boyeli mahali kama vile zimegota. Kuna factor kadhaa ambazo sometimes zinaathiri sana performance za wachezaji. Kuhama ligi moja kwenda nyingine, kuhama pia, unajua hapo ndio asili yake, ameenda pale Congo, ameenda pale Zambia, Power Dynamos, akawa na msimu mzuri sana, si ndio? Hadi akawa MVP, akawa top scorer na kila kitu. Wakongomani wengi sana wanashine ndani ya ardhi ya labda kwa sababu jirani pale. Lakini niulize leo hii hapa na msikilizaji kule atatuambia ni wakongomani wangapi ambao wamewahi kwenda kwenye ligi ya South Africa PSL wakaenda wakasucceed. Utamaduni ni moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha sana francophone speaking players kwenda pale South Africa, wachezaji wanaotokea mataifa yanayozungumza Kifaransa. Lakini kwa upande mwingine Young Africa kama vile mati na wachezaji wanaotokea taifa la DRC, na sio ajabu, ndio maana hata katika hii misimu yao mitano ya karibuni msingi mkubwa wa mafanikio yao,
Wakongomani wamepishana sana pale.
na yes, wamekuwa ni muhimili mkubwa sana wa mafanikio ambayo Young Africans wameyapitia. So wamemleta striker ambaye ana sifa za tofauti kidogo na wale ambao wapo kwenye squad pale, tofauti na kile ambacho Prince Dube Mpumelelo anaweza kukiofa, lakini tofauti na kile ambacho Mzize anaweza kukiofa. Achilia mbali story ya kwamba Mzize tayari kuna ofa kutoka klabu ya Qatar ambayo imeweka kiasi cha US dollar milioni 900 kuweza kumnyakua. Abakie ama aondoke, lakini still unahitaji kuweza kumleta striker wa ladha tofauti, and as long as anaenda kwenye mazingira ambayo ya mkataba wa muda mfupi, na maana riski yake sio kubwa sana, unaweza kumtathmini kuona namna gani anakufaa, then unaweza kuwa naye kwa muda mrefu kiasi gani.